MZARAMO, ilikuwa ni safari yenye ugumu kiasi gani kama endapo mngeacha pointi 2 ama 3 katika dimba la Lake Tanganyika? Ilikuwa na ugumu safari gani kurudi mlikotoka?
Kwanza cha kuangalia tulikuwa tunaangalia na wapinzani gepu tutakalokuwa tumeacha. Pamoja kwenye mpira kutokea mambo kama haya ni kawaida. Ilikuwa kuna mioyo yetu ingenyongea sana kukosa hii pointi 3. Na ingenyongea kwa nini? Tumepata nafasi nyingi, tumekosa nafasi nyingi za wazi tumekosa. Lakini tunasema mtu kwao kajipanga, anajua ana ahadi nyingi ya mavumba. Walikuwa wanaomba hata draw, ahadi yao ya mavumba wangeendelea kuipata. Lakini Simba kubwa kwa ukubwa wa Simba, basi tumeweza kubadilisha matokeo. Lakini pia tulikuwa tunaangalia mwamuzi kwenye maamuzi, baadhi ya maamuzi yalikuwa anatunyonga. Lakini mwisho wa yote wachezaji wametulia, wameweza kuwa place tena mahasimu wetu, tumeweza kupata matokeo. Lakini furaha kubwa kabisa kumuona Mukwala anaingia kambani, anawafurahisha mashabiki ndani ya sekunde kadhaa, dakika kadhaa, ambayo kuku hata punje ya mchele haiwezi kuimeza, anawainua. Ni ushindi mzuri, ushindi mtamu. Wana Simba wamefurahi, wana Kigoma wamefurahi. Yani ina maana burudani kwa kwenda mbele leo. Kigoma wamefurahia.
Dakika za jioni.
Jioni kabisa. Unajua Simba malengo yetu tunataka tupate pale kukaa juu. Sasa kama light hii mechi tungepoteza ingekuwa bado tuna safari ndefu sana ya ubingwa. Yes, maana tunasemaga kwamba Mlungu chibidu wa kunai kauya pasi, wa pasi anaenda kunai. Mungu anageuka, wa juu ashuke chini, wa chini. Sasa tushaanza kumshusha Singida. Kwa hiyo tunaendelea tena kupata pointi tatu tatu, tuhakikishe na yule alokuwa juu na mwendo wake kama unavyojua mwendo wa kugunya. Anakwenda mwendo wake unakuwa ule nyoli nyoli. Kwa hiyo tukienda tumvuke yule alafu sisi tukae juu. Tunataka. Unajua mechi ya leo tumekaa tulijua kabisa tunakuja huku kwa sababu tumekuja kucheza na timu ambayo iko ndogo sana. Wazaramu tunasemaga usungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana. Mchungulia tutamchungulia mdogo, mkubwa ndio tutapata naye tabu. Lakini hata huyu mdogo leo kama na meno tumemkosa magoli mengi sana. Leo tulikuwa tunashinda zaidi ya goli 5, lakini mwisho wa yote tumepoteza nafasi tulizokuwa tunaweza kuzitumia, tumekosa, tumekuja kuitumia nafasi ngumu.
Hakika, hakika, hakika.
Lakini sio mbaya, alhamdulillah, tunashukuru tunaondoka Kigoma na pointi 3 zetu, basi kwetu imekuwa faraja.
Unahisi kwa nini mmepoteza nafasi nyingi sana? Ni kwa nini mmepoteza nafasi nyingi sana? Unahisi sehemu gani maforward wako pale wanakosea?
Unajua kwanza jambo moja, Simba ina wachezaji wengi mastar, maprofessional. Unapocheza uwanja kama huu ushaloa maji, umeteketea, control inakuwa inapungua. Umeona? Na mguu hauwezi kuwa sawa kama lula. Unapopiga wakati mwingine unaweza, umeona Kibu alikuwa yuko nje ya sita kidogo tu, ndani ya 18, kapiga ngoma imetoka. Fabrice Luamba ngoma kipindi cha kwanza huku, yeye na goli, lakini akateleza. Ina maana kutokana na pichi. Kwa hiyo kukosa ni sio kipi. Odogo unasemaje?
Uchawi.
Wenye macho wanaona. Kama hata mtoto anaona. Ndio maana wakija kwetu kule Dar es Salaam wanakuwa matajiri. Nimeamini mimi. Kwa hiyo mechi ya leo wakija nyumbani kule wanakuwa matajiri wote. Maduka watu wanakwenda kule, hawaendi kule kwa mangi wala kwa nani, wanaenda kwao. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mungu tumepata matokeo, furaha ya wana Simba wote, tumefurahi. Wana Kigoma wametukaribisha vizuri, tunashukuru. Tunakwenda kwenye kupambana, tuna kikosi kizuri na tuna kikosi na wachezaji wengi, kimetanuka. Ukiangalia leo kama Diblo Fernandez ameingia kipindi cha pili, watu walikuwa wanataka acheze kipindi cha kwanza, lakini tumeona Agustino Okojefa, chuma hiki. Umeona anaendeleza ndani ya mechi 4 hizi, anaendeleza tena kuchukua lile duara lake namba 6. Lakini Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anacheza mpira wa kikubwa, unaona anafungua, anapiga pasi, anasogea. Kwa hiyo ina maana sehemu ya dimba pale, ndio maana tunapocheza na watu wapinzani lazima wakae kwao wazuie. Kama watataka na wao kucheza kama sisi, basi tunaweza tukawaadhibu. Kwa hiyo tunasema tunaamini mwalimu atakaa chini, atawaambia hizi nafasi tunazozipata kuzikosa madhara yake yanakuwa kama haya.
Mwisho wa siku watu wakishikilia bomba inakuwa na uafadhali. Wametoka wananungunika, wanasema dakika zimezidishwa. Sasa sijui kama tulikuwa tunacheza peke yetu. Mwisho wa yote tunamshukuru Mungu, ni kushukuruni Global, ujumbe umefika kwa watu wote.
Nimeongea na MZARAMO, nimeongea na Pasi Milioni. Kaniambia watoto kwa wamekamia sana. Unahisi kwamba kama wangekuwa wanakamia na mechi zingine hivi, Mashujaa wangekuwa wapi sasa hivi?
Wangekuwa wanakamia hivi hata wakicheza na Coast na nani, basi sasa hivi wangekuwa juu kwenye nafasi zile 4-3, 4-3. Lakini ikiwa na Simba siku zote lazima wakamie, kwa sababu Simba ni timu kubwa. Hata tukisema timu kubwa, hata kafu kule tukienda, ukiangalia rekodi ya Simba unaiona iko nafasi gani. Hakuna timu kubwa zaidi ya Simba kama unavyojua. Nyingine itakuwa kubwa jina tu, lakini sio kubwa ya kafu. Ya kafu kama yeye mkubwa basi amzidi Simba. Kwa hiyo watoto wanakuja kujijengea rekodi kwamba tulimfunga Simba, na siku zote tunaamini mechi ya Mashujaa inakuwa ngumu, haswa ikiwa FA. Mara nyingi tunakuwa tunapoteza mechi zote mbili tulizokutana FA ama tunani, lakini kwenye ligi nilipiga nyumbani na ugenini, na hii inaniambia kwamba nishapiga kwake na msubiri tena na nyumbani aje nimpige. Kwa hiyo furaha yetu tunaamini kabisa kwamba tunafukuzia sasa pointi zingine ili tukae juu.
Pointi tatu muhimu mmeondoka nazo leo. Pale juu kuna mkubwa mwenzenu kakaa. Mnaamini kwa mwendo huu mnaoenda nao mtaje mshushe kweli?
Yule ni mdogo wetu, ni mdogo wetu na mwendo wake sisi sasa hivi tunauona. Hata hiyo mechi iliyoisha, man of the match alikuwa Kayoko. Kukosa Kayoko kuchezesha ile mechi nilikuwa nampiga hata 5. Hakuna mtu, no doubt. Mapema tu ile mechi dakika 20, 15 nilikuwa nishaimaliza. Lakini kwa kuwa yule Kayoko kafanya yale aliyoyafanya, mambo ya ajabu kabisa kwenye mpira, ndio imekuwa yule amepata matokeo, lakini haina shida. Sisi ni watu, tutakutana tu, sio milima. Bado tunaendelea. Tunajua kabisa mechi anazoshinda nyingi anakutana na shangazi zake, wale ambao ana mahusiano nao. Lakini atakutana na timu ambazo hazina mahusiano, basi atapoteza. Na anapopoteza tu, tukija kumkamata baadaye, kipigo chake kitakuwa cha mwanalupatu.
Sasa ni timu gani hiyo ambayo sio shangazi zake? Ni timu ipi ambayo itaweza kumtoa pale? Kwa sababu nyie tayari imeondoka juzi na pointi, ameondoka na pointi 3 kutoka kwenu. Hapa jana kaondoka na pointi 3 zingine ndio zimeweka pale juu. Ni timu gani ambayo itaweza kumtoa pale juu?
Zile pointi 3 zetu kazulumu. Hamna mtu asiyojua, kila mtu anajua. Pointi 3 kutoka kwetu amezulumu. Na watu wote wameona, na nyinyi waandishi mmeona. Kwa hiyo ziko timu nyingine, timu yake kama unavyoona. Pamoja ukazulumu na kwingine. Mechi ya Coast hakustahili kupata matokeo. Lile goli John Otosi Bareke alikuwa yuko mbele kama imamu anaswalisha. Hamna mtu asiyojua, lakini hiyo. Kwa hiyo ina maana mwendo ule hauwezi kufika mbali. Haiwezekani ukawa kila siku unakuwa wewe kushinda kwako mkokonokwa. Kwa hiyo sisi ni watu, tutakutana. Naamini kabisa anakwenda tarehe 2 anaenda kukutana na mtu mwingine. Azam amue mwenyewe. Kama anaitaka nafasi ya 4 basi ajue. Kama anaitaka nafasi ya 2 au ya 3 basi akapambane.
Unaona Azam ina nafasi ya kubadilisha matokeo ya hii mechi inayofuata.
Azam akiacha uchawa anabadilisha. Timu limechoka lile, umeliona liko dhoofu hali. Dhoofu hali kabisa. Tepe tepe. Azam akatumie vizuri wachezaji wake wanaofanya, na Azam ameshabadilisha kocha. Wasije akanani kwa kuwa alimpiga kule ikaonekana kwamba yeye yuko dhaifu. Hapana. Kocha waliokuwa nayo ni mwingine na anafanya vizuri. Sie kumfunga ni kwa sababu ya uzoefu wetu na ukubwa wetu kwa wachezaji. Sie kila tunayompata kushindi, yani sie kushinda inakuwa inanyoka tu, tukikosa bahati mbaya. Kwa hiyo wacha tuone hiyo tarehe 2 tutaona nani ana.
Unapewa nafasi ya kuchagua man of the match wa hii mechi ambayo mmetoka hapa Lake Tanganyika. Ni nani unampa nafasi?
Haina hata kupepesa. Nikiangalia huku huku Kibu Denga alikuwa ana nani? Maana alikuwa anawachukua kila wakati. Anawafanya kama anavyotaka. Kibu Dennis alikuwa anachukua man of the match leo.
Kuna maamuzi fulani yametokea dakika za mwisho za jioni. Mwamuzi aliweka kama anaweka penalty, sio penalty, ilikuwa ni mpira wa kupigwa au nini, kama uliona ile kitu.
Sisi tulishajua ile ni penalty, lakini tukashangaa kaja kwenye maamuzi ya ajabu. Baada ya ule mpira kupigwa, Valentine Nouma akaipitia ile. Beki anataka kuokoa kule pembeni, yake akaileta tena ndani. Alipoileta ndani, yule mfungaji alikuwa anamwangalia goalkeeper, huyu wa nyuma kaja akacheza miguu, lakini mwamuzi kameza filimbi kama haoni, akafunika. Baadaye akaangalia huku na huku, tunamuona anasema weka hapo, ipigwe huku, tukasema la haula. Ndio hichi nilichosema, waamuzi wanachokifanya wanakijua.
Zidi kuwatoa mchezoni hiyo kitu au labda mlizidi kukaza?
Lazima. Tulizidi kukaza tukaamua kwa sababu tulikuwa tunahitaji pointi 3 na game haijaisha. Yani ukicheza na Simba kabla hujasikia filimbi ya mwisho wewe uwe bado hujapata matokeo. Kwa hiyo tukazidi kukaza tukapata matokeo. Tunashukuru Mungu.
Striker left kuliko wote linaruka wa.
Bwana we, ile ndo aloisema Ahmed Ally, leo ndo karuka wa.
Steven Mukwala huyo. Mukwala.
Kumbe ile wa bwana hatukujua atarukia wapi wapi.
Ndio.
Kumbe ile wa Mukwala alikuwa anataka awape zawadi wana Kigoma. Wao ni striker refu kuliko goli.
Ndio. Na zawadi tumeipata.
Anaruka awa.
Zawadi tumeipata zawadi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.